The light of the ongoing public discussions and the heightened national attention surrounding the planned events of 9th December in Tanzania, a collective group of patriots, goodwill ambassadors of the Republic of Tanzania, civic actors and partner institutions issued this comprehensive statement emphasizing the need for peace, restraint, and responsible public conduct. This moment calls for national reflection, steady leadership, and unwavering commitment to safeguarding stability and unity. The statement of the nation briefing delivered 2nd December 2025 by President Samia Suluhu Hassan reaffirmed the themes that continue to resonate deeply across the country: National cohesion, collective healing, and the shared responsibility of citizens to strengthen the nation through peaceful dialogue, mutual respect of citizens to strengthen the nation through peaceful dialogue, mutual respect, and adherence to the lawful processes. The briefing highlighted the importance of resolving national challenges internally through established institutions, civic mechanisms, community leadership, inclusive engagement rather than through external interference or influence. As public conversations evolve and as the nation approaches 9th December, this statement elaborates on key areas requiring heightened attention. Peace, safety, and responsible conduct. The preservation of peace remains the foundation of national stability. Public safety should guide all individual and collective action during this period. All persons are encouraged to avoid confrontation, provocation, or actions that may escalate tension or disrupt public order. Maintaining a calm atmosphere is essential to protecting lives, safeguarding infrastructure, and upholding Tanzania's long-standing reputation as a pillar of peace in the region. Community leaders, elders, and institutions are urged to actively promote nonviolence and discourage any behavior that may threaten national harmony. Adherence to legal and civic processes. Respect for the rule of law is not only a constitutional obligation, but a central pillar of social cohesion. The public is reminded to observe established laws, regulations, and guidelines governing public gatherings and civic expression. Cooperation with lawful authorities remains crucial in ensuring that public spaces remain safe and accessible to all. Civic expression must remain within the framework of peaceful, regulated, and responsible conduct that protects the rights and dignity of every individual. Legal processes exist to safeguard both security and democratic expression, and the observance strengthens national institutions. Third, constructive, inclusive, and informed national dialogue. Tanzania's history of dialogue and consensus building remains one of its greatest strengths. This period offers an opportunity for deeper listening, reflection, and open discussion on matters affecting the nation. Public discourse should be grounded in respect, patience, and willingness to understand the diverse perspectives. Issues relating to governance, social welfare, economic pressures, youth concerns, and community development are best addressed through structured, fact-based, and inclusive dialogue. Constructive civic engagement, rooted in national values, respect for institutions, and commitment to fairness supports pathways towards sustainable solutions. We encourage cross-community conversation which can help reduce tensions and foster unity. Fourth, collective responsibility for national cohesion, healing, and stability. Unity is not an aspiration, it is shared duty that cuts across the sectors of the society. Tanzania's resilience is strengthened when differences are addressed internally through local mechanism and community leadership. Healing requires acknowledging diverse experiences, respecting differing views, and working together to build a future that honors national values. Civil society, faith-based institutions, youth groups, and local leaders all play a vital role in promoting calm, understanding, and solidarity. The path forward relies on cooperation, empathy, and a recognition that national progress is a shared responsibility. Number five, commitment to transparent, responsible, and verified information sharing. Reliable information is critical in moments of national attention. Media houses, journalists, digital creators, and community communicators are encouraged to uphold the highest standards of accuracy and professionalism. Misinformation, rumors, and unverified claims have the potential to heighten tension and should be actively countered. Civic actors should remain committed to offering timely updates and clarification through official communication channels to promote transparency and reduce uncertainty. The public is encouraged to seek information from trusted, verified sources to prevent the spread of speculation or false narratives. In conclusion, as the nation approaches 9th December 2025, all stakeholders, including community leaders, youth organizations, civil society bodies, faith-based institutions, professionals, and observers are invited to champion peace and uphold the values of national dialogue and unity. A calm and respectful environment is essential for meaningful engagement and for preserving Tanzania's long-standing heritage of stability, cooperation, and resilience. This is the statement simplifying the national unity, the dialogue that Mama Samia Suluhu has been of the first to call for calm and also to insist that Tanzanians, as all Africans, yes, we agree, there are issues you feel like they need to be addressed, but these issues won't be addressed only if you go to the streets. Streets never cure anything. Streets demonstrations will not bring all the youthful employment we are seeking and asking as the Tanzanians. But dialogue amongst Tanzanians will change the trajectory that the country is taking, because Tanzania belongs to Tanzanians, and influence from external people or other countries should not be the reason or rather the path Tanzanians will take. So we ask all Tanzanians, please remain calm, please remain at home. You should not participate in the upcoming protest, and you should not listen to journalists who remain biased to make sure your country burns in flames. We saw that in 2024 when Kenya was also facing the same finance bill protest. We saw the same journalists who have been out there, the likes of Larry Madowo, trying to portray the country is burning. Tanzania is not burning. It is a collective responsibility from all journalists, actors, and civil societies to make sure kuna amani Tanzania. So tunaombea nyinyi wote amani.
Mwezi mpigia makofi kwa Kiingereza jamani. Hiyo kuona mna roho ngumu jamani. Eh? Hiyo ni hapo ndugu yangu. Sawa basi. Kwa majina naitwa East Africa One maarufu Cassypool. Wote mnanifahamu, nimekuwa mimi ni influencer, lakini kwa sasa pia niko kipaumbele kuhakikisha kwamba mimi ni balozi wa amani Afrika, kanda ya Afrika Mashariki. Na leo tumewaita hapa kwa sababu moja, ni ya kwamba tunataka kuwaambia Wakenya kwa jumla, kwa sababu tunaongea Kenya na mmejua kumekuwa na moto ambayo imekuwa ikitoka hapa Kenya ikielekea Tanzania. Ni jukumu yetu kama Wakenya kuimarisha amani na utulivu katika kanda ya Afrika Mashariki. Kenya imejulikana kama the hub of everything, the hub of business, the hub of peace. Na mmejua vizuri sana Kenya imekuwa mstari wa mbele sana kuchangia amani, not only in East Africa. The other day kuna video ambayo ilikuwa inaenda viral ya General Opande akikuwa Sierra Leone akikashifu sana ma rebels, akiwaambia kwamba niliwawarn msije mka kidnap ama msije mkabaka wanawake na mnarudia, ikabidi paka akamnyang'anya cheo rebel. So Kenya ina umaarufu ya kuweka amani, na uwekaji wa amani ambayo inachangiwa hapa Kenya ni kwa sababu ya kisiasa, kwa sababu ya kibiashara, kwa sababu ya ulinzi. Mnajua vizuri sana Somalia wakati ilikuwa affected na wakati kulikuwa kuna mzogo, walituchapa paka hapa, ikabidi Kenya ikaintervene ikaweka amani. Leo hii hatupati attack yoyote kutoka kwa Al-Shabaab. Inamaanisha wakati Kenya iko hapa katikati inachangia pakubwa sana kwa amani. Na nataka niambie wale madogo ambao hawajielewa, hawajijui, wenye wako busy sana kwenye mitandao za kijamii, wanatupa macheche na wanachochea wenzao ambao ni madogo, ambao pia wako pande ile ya nchi jirani, kwa kuambia kwamba madogo, mnaweza kufanya hivi na hivi kwa kuweka shida ama kwa kukosa taharuki.
Niwakumbushe kitu moja. As we speak right now, the most wanabiashara wakubwa wame invest in Tanzania wametoka Kenya. Leo hii tuko na mabenki ambazo ni kubwa ambao ma investors ni wa Kenya. Leo hii tuko na wakulima ambao wanapanda maekari za shamba pale mjini Mbeya, ambao mmoja wao anaitwa Francis Mushiri, ako na over 4000 acres anapanda avocado Mbeya, ni Mkenya. Hapa Arusha tuko na watu ambao wamejenga mahoteli zao, ni Wakenya. Dodoma tuko na watu ambao wamejenga mahoteli, ni Wakenya. Dar es Salaam kuna Wakenya ambao wanafanya biashara ambao wengi wao ni watu wa IT, managers, walimu ambao wanafundisha Kiingereza. So wakati nyinyi mnafurahia madogo wale wachache wenye kwenye mitandao kwa kuchochea wenzenu Tanzania na kusema chomeni nchi, mnafikiria wale ambao wanatafutia watoto wao chakula pale Tanzania, wanatafuta riziki pale Tanzania, mkidhani ya kwamba Tanzania ikichomeka nyinyi mko sawa sana, mnajiumiza nyinyi wenyewe. Juzi mliona William Samoei Ruto alienda kupeleka mfanyabiashara Devki kufungua kampuni pale Uganda ambayo inaitwa Devki Steel. Inamaanisha huyu ni Mkenya ameenda kuinvest wapi? Uganda. Leo hii tukiongea, port ya Kenya inatumika na Uganda, port ya Kenya inatumika na Rwanda, port ya Kenya inatumika paka na Kongo. Wakati mnachochea magasia nyinyi watoto wadogo wenye kizazi cha mdala kiuno, mkitupa macheche na kuambia watu tokeni muende mchome nchi, mnajiuliza, mnafikiria kweli? Ni uchungu sana, kwa sababu the majority of young men wenye wako kwenye hii nyumba ndio hiyo kizazi ambao tunaongelea. Lakini lazima kiongozi wa dini, lazima kiongozi yoyote ama msanii ama mtu yoyote ambao watu wanamwangalia alipie gharama na achukue maamuzi mazito na asimame aseme ya kwamba nchi ya Kenya pamoja na kanda ya Afrika Mashariki lazima waungane na weke ikuwe kitu kimoja. Nimeona viongozi wa dini wamenyamaza kimya sana. Tarehe 9 kuna maandamano ambayo yanafanyika Tanzania. Sijaona kiongozi yoyote wa siasa amesimama akakashifu akasema watoto wadogo tafadhalini ketini mtatue njia, mtafute njia ambayo ni mwafaka ya kutatua shida zenu. Wamenyamaza kimya. Viongozi wa dini hawaongei, viongozi ambao ni wa vijana hawaongei, wanasiasa wenye wako bungeni hawaongei. Ni nini mnaogopea watoto? Muwezi kuwaambia ukweli ya kwamba watoto, tafadhali, hizi nchi mmezipata, tumekuwa, we've been around the world, we've been around for some time. Mimi na miaka 40, mtoto wa miaka 21 anakuja anakuambia kwamba wewe hufai kuongea hivi mbele yangu, wewe umejua nini, umezaliwa juzi. Tungecheza mziki na mamako ningekuwa babako. Why are you not listening to us wenye tumewatangulia mbele, na sisi tusikilize wale wenye wametutangulia mbele? Viongozi wa dini mnaogopa watoto wadogo kuwaambia ukweli. Kwa nini? Mnangojea baada ya maafa ndo mnaamka mnaanza kukashifu, oh fulani kapigwa risasi, oh fulani kawawa. What is the problem? Mimi nikiwa mmoja wao nimetoka hapa kabla hata maandamano hajafanyika hapa Tanzania. Nilikuwa pale Dar es Salaam, nikaita vijana 1000 pale panaitwa Millennial Hall. Wao wafanye utafiti waangalie. Nikawaambia there is need for peace. Nchi mkichoma kuna madhara ya nchi hata kabla uchaguzi. Nimetoka nimeenda Mbeya na Chief Gola, mtoto mdogo mwenye hela mingi, tukajaza watu 20,000, tukawaambia pale Mbeya mjini, tukawaambia wanangu, Kyela pale, msitoke muende mchome nchi yenu, kwa sababu wale madogo ambao wanawaambia mchome nchi wako kwa manyumba za mama zao, wanakunywa yogurt, wameketi kwenye kiti hawajatoka. Mbona msiambia watoto ukweli? Why are you not telling these children the truth? Wakati kunatokea ghasia, wakati kunatokea fujo, wenye wanapoteza maisha ni wao wadogo ambao nyinyi mnawachochea. Nimeona dogo mdogo ambao alikuwa anaishi na maskuli huko Mombasa huko, wakutengeneza wanawake na maskuli huko Mombasa. Anamwandikia pale chini, anamwambia ya kwamba tutatoka tu mama, wewe hujui tunaenda kutoka. Wewe unatoka na kwa Mombasa hapa Kongowea, tunakujua kabisa mamako anauza maji pale Kongowea Mduruma. Unachochea mtoto ambaye ako Dar es Salaam, unachochea mtoto ambaye ako Mbeya, unachochea mtoto ambaye ako Dodoma, unamwambia tutatoka. Unatoka wapi? Tunajua mamako Mduruma pale Kongowea, babako Mduruma anauza maji kwa Waswahili. Inauma, inakera. It is painful. Sisi tumepata nafasi ya kupita, wewe unaongea nini? Hujawahi kufika hata. Kuna watu ambao wanaongea kwenye mitandao za kijamii wana time, hey, tutatoka, tutakuja pale Tanzania. Hauna passport, hauna chochote, uko kwa nyumba mamako, umelala kwa kitu, unapiga punyeto, unaongea nini mtoto mdogo?
Waandishi wa habari wamenyamaza, hawaongei, kwa vile wengi wao ni majenzi kama nyinyi, ma online media. Watumishi wa Mungu siku hizi wamefika mpaka kiwango wao wanajisahau. Juzi nilimuona pasta mmoja mkubwa sana ambao sisi tunamjua, mimi na BTG tunamjua sana, ni pasta anaongea sheng. Yeye pia anaposti, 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 anasema watu waende maandamano. Wewe ambao unafaa kulisha watu chakula ya roho unajisahau, umenyoa panki kwa kanda hii watu bado wananyoa panki na kufanya kalkiti. Inauma, inakera. Mmenyamaza kimya. Waandishi wa habari nyinyi mnangoja tu weka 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 mbwe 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 mbwe, sauti ndio ule mbio kwa huyo pasta nilimuona na sauti. Wapatie point. Inauma, inakera, lazima tuseme vile ilivyo. Na ndugu yangu, tuko tayari kulipia gharama. Siku moja itaandikishwa kwa vitabu na kwa kizazi hii ya kwamba wakati dunia iliogopa kuambia watu ukweli, tuliamuka tukawaambia kwamba msichome nchi yenu. Nchi yenu ni bora, mtakuja mtaipata, mtaiwacha. Mzee Mwalimu Nyerere alikuwa kiongozi wa nchi. Leo hii Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Tanzania iko, yeye hayuko. Jomo Kenyatta ambao ni mwanzilishi wa hii nchi, leo hii amelala. Kenya iko, yeye hayuko. What are we doing as young to make sure that tumebadilisha mwenendo? Na ndo maana ninaomba kwa heshima na taadhima na utulivu, mimi kama balozi wa amani ambao siku moja mtanikumbuka, labda kama nitakuwa Mungu amechukua roho yangu ameweka mahali pema peponi, labda nitakuwa nimezeeka kiasi kwamba siwezi kutembea tena, lakini itaandikwa kwenye vitabu ya kwamba wakati kulihitajika mtu ambaye ana sauti kwa jamii, alipasha sauti kwa kuambia madogo, hakujai tokea kitu mzuri ndani ya maandamano. Ni damu na umwagaji wa damu. Na ndio maana ninaomba kwa heshima na taadhima, na hii ndio ombi langu kubwa sana kwa heshima na taadhima, ni ya kwamba ni mwito wangu, namuomba mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na wale wapinzani ambao wamekuwa wakipiga serikali. Nchi ni kubwa sana kuwashinda nyinyi. Ketini muongee, mpate suluhisho, mtatue na muweke amani kwenye nchi. Wewe kama kijana mdogo usikubali kutumika. Mama Nifa, na nataka anaitwaje, Bashpul, ile clip ya Mama Nifa leta tucheze hapa kabla mandugu zetu hajaenda, ndio tuongelee hiyo maneno kwa undani kidogo kabla tujamaliza. Juzi mmemuona Nifa akiwa gerezani akishuka kwenye basi ya gereza. Wale wenye walikuwa na mtoto wanamwambia Nifa toka toka kacheze challenge. Wenye walikuwa wanaenda kwenye comment wengi, wenye walijitokeza kwa wingi including Wakenya ambao wako hapa, wenye walikuwa wanasema kwamba Nifa afanye challenge. Alipojipata akiwa kwenye jela, alijipata peke yake. Alijipata tu ako na mama yake mzazi ambaye alimzaa, anakuja kumuona na amebeba tasbiri na amefunika nywele, amejistiri. Hakukuwa kuna hata fan mmoja alienda pale kumpelekea maji kumwambia kwamba Nifa, tulikuchochea uende ukacheza, sasa sisi tunasimama na wewe. Nifa alibaki na Mwenyezi Mungu wake na mama yake. Mama Nifa aliongea kwa uchungu sana, akasema ya kwamba mimi ni mzazi, mimi ni mzazi, nyinyi mnajua mimi ni mzazi, nimezaa watoto wengi sana sana, hata nimezaa na wengine hapa ndani hawamjui. Nimezaa watoto wengi sana. Nikiona mtoto wangu akikuwa kwa jela anaumia, inaniuma. Alafu mtu na comment pale chini unasema mama wewe kaa kando tu, si tunaenda kwenye barabara. Nifa mwenyewe mwenye amekuwa pale ndani amwambia mavijana msijaribu kushawishiwa. Bado mnataka tu kushawishi. I mean, tulikosea wapi kama nchi, kama taifa? Ni kwa sababu tunatumia jina demokrasia. Demokrasia, oh, it is my democratic right. Kizungu ambao mtoto mdogo wa miaka 16, it is my democratic right. Mtoto mdogo wa miaka 16 hajaanza kwenda hedhi, it is my wewe unajua nini wewe mtoto mdogo? Democratic right. Hii demokrasia yenye mnasema kila siku democratic right imeshinda leo hii airport hii yenye tuko nayo hapa hivi, hii airport moja hii imeshindwa kujenga kwa sababu mtoto mdogo aliamka akasema Demokrasia inaniruhusu mimi kuongea kwamba airport isijengwe, kuna hele wewe unachangia nini kwenye masuala ya taifa? It is very painful. Sisi wenye tunasafiri, sisi wenye tunakula upepo, tunakula pipa kila siku. Tukifika pale kwenye airport, tunapata airport iko na chandarua kwa sababu mtoto mdogo alishika simu akasema kwamba hiyo airport ijengwe. Kama nani wewe nani? Nimekuwa juzi Juba na KRG The Don. Unakumbuka bro?
Yes.
Tumekuwa na KRG The Don, tumekuwa na CMB Prezo. Tumekutana na Engineer Cat ambao alisomea hapa Kenya, ni Msudanese amesomea Kenya, akanionyesha plan ambao wanaenda kujenga nao Juba Airport. Leo hii Juba hii ambayo imepata juzi tu independence inaenda kushinda na airport kwa sababu mtoto mdogo ameshika simu akasema democratic right. Mtoto wa miaka 17, 18 kunywa yogurt kwa nyumba ya mama yake. Mnawaogopa kuambia ukweli. We must say the truth, na lazima tukumbushe watoto wetu hawa ni watoto tumewazaa, ya kwamba heshimuni viongozi ambao wamechaguliwa, ambao wamewekwa kwenye uongozi. Utawala yoyote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msikuwe mnaongea tu kwa kutupa cheche za maneno, mnaongea tu na kutype na kutype. You don't live, you don't know life. Ni watoto wadogo kabisa, hamjui maisha. Hamjui maisha. Na hii ni mwito wangu kwa viongozi wa kanisa, wacheni kunyamaza. Fundisheni watoto wetu jinsi ya kuheshimu viongozi na kuheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Stop being coward. Mnanyamaza sasa hivi, hamuongei. Lakini siku ya shida inatokezea, mnaanza kukaa kufanya nini? Kufanya nini? Basi wacha nicheze hii kitu. Mnasikika hapo? Sikiza Mama Nifa. Njoo. Simu yako ni ya Uchina, ikiwekwa juu inarudi chini.
Kabla haujafanya chochote, kumbuka vijana ambao ni watoto wangu kama alivyonipa. Ninawaomba wanangu, kabla haujafanya chochote, kumbuka nyumbani, kumbuka ulipotoka, kumbuka mimi nimetoka Bukoba, yani harahara, baada ya kusikia shida za binti yangu. Mnafanya vitu kwa kwenu, kwa upande wenu, lakini hamjui na sisi mnatuumiza, mnatuathiri wazazi. Mimi mpaka hapa nina shida, yani maradhi yangu yamepanda zaidi ya kiwango. Naomba mtafakari kabla hamjafanya mambo, yani msifanye mambo kwa kukurupuka. Tuhurumie sisi, mtatuua. Mimi afya yangu mpaka hapa ni mbaya sana, yani ni mbaya, ni kwa ajili tu ya binti yangu, lakini na imani yeye hakujua linaweza likawa kubwa kutokea huko. Alifanya for fun kama unavyofanya wengine. Naomba muache, tafakarini sana watoto wangu, ninawaomba sana.
Asante mama. Kama baba yako ana majumba kama 15 hii mji, akikufa tabaki hizo majumba, nenda ukafanya maandamano. Kama mama yako ana hela mingi sana paka ako na shamba ekari 5,000, toka nenda kafanya. Lakini kama wewe ni mtoto wa maskini kama mimi, umetoka umeenda mjini kutafuta, kutafutia mama yako, kutafutia baba yako, kutafutia wadogo wako, kumbuka penye umetoka, vile Mama Nifa amesema. Kumbuka ukikufa mama yako tu ndo atasikia uchungu yako. Kumbuka unaposhikwa mama yako pressure ndo itampanda, babako ndo atapandwa na pressure, mandugu zako ambao wanakutegemea ndo watapandwa na pressure, watoto wako ndo watapandwa na pressure. Kabla hujaenda kwenye street ama kwenye barabara maandamano, hii ni mwito wangu mimi, naambia Watanzania madogo ambao mko Tanzania, msidanganywe na hawa watoto wa Kenya. Tuko nao hapo, wamejaa kwa menyu, wako hapa, tunaona ndo hao wako hapa, wamevaa pensili, wamenyoa penki, wanafurahia maisha, wanatamba, wanavimba, wanawadanganya muende maandamano. Hao wameketi hapa na warudilia, msiende mkafanya maandamano. Nenda maandamano kama babako ni Rostam, nenda maandamano kama babako ni Lugulu, nenda maandamano kama babako ni waziri mkuu, nenda maandamano kama babako ni mkuu wa Chadema. Wewe nenda maandamano kama ni mtoto wa Tundu Lissu, nenda maandamano kama wewe ni mtoto wa waziri mkuu, nenda maandamano kama wewe ni mtoto wa rais. Babako atapiga simu. Lakini kama wewe ni maskini, omba omba, hauna mbele, unajitafutia maisha, unajaribu kuhakikisha kwamba umejikusanya, umejitafuta, umejipata, tafadhali keti kwa nyumba, fikiria mamako kijijini, fikiria babako kijijini, fikiria shida za kwenu. Wacha kuenda maandamano tarehe 9.
Kama wewe ni mtoto wa Mange Kimambi, nenda maandamano, mama yako atapiga simu na wacho ndogo. Kama ni mtoto wa Maria Sarungi ambaye anaishi hapa hivi, tunamuona anafanya shopping, nenda maandamano, mamako atapigia wazungu simu awaambie mtoto wangu ameshikwa. Kama wewe ni mtoto wa nani mwingine ule nini? Anaitwa nani? Hey, kama ni mtoto wa Chief Godlove, nenda maandamano kwa vile babako ana hela mingi na ana pesa mingi atapiga simu. Lakini kama wewe ni mtoto wa mtu wa kawaida, kaa nyumbani. Kaa nyumbani. Tarehe 9 wenye watatoka wacha watoke waende maandamano kwa vile baba zao wako na simu za kupiga. Wewe kama una shida, kaa nyumbani, ngojea tarehe 9 ipite, nenda kafanye kazi, tafutia watoto wako. Nashukuru sana. Kama mna maswali mzilete moja kwa moja tuzidi kuongea.
Ashe, mimi na maswali matatu. Swali la kwanza, kwenye statement zenu mnasema mnataka dialogue, lakini juzi tarehe 2 tumemsikia rais kwenye hotuba yake akisema ya kwamba serikali yake haishauriwi. Sasa sijui kwenye hii dialogue watazungumzaje wakati serikali haishauriwi. Swali la pili, kwenye maandamano kama yaliyotokea mwezi Oktoba tarehe 29 tuliwaona watu walifariki, lakini kwenye statement ya rais, rais anafocus sana kwenye mali ambayo ilipotea zaidi ya watu ambao walikufa. Sasa sijajua kwa nini anakuwa na equate maisha ya watu na mali, sababu sisi tunajua maisha ni muhimu zaidi kuliko mali. Alafu swali langu la mwisho, umewachamba sana vijana, umesema vijana hawajui lolote, lakini sasa sijui upande wako, sababu wewe pia ni kijana mwenzetu, sijui kama wewe pia unafahamu kwamba kweli pia wajinga wanazeeka. Sijui
Sawa, ningependa nikujibu Brand Africa. Mama amesema juzi ya kwamba serikali yake sio serikali ya kutishwa na kuambiwa vile anafaa kufanya. Aliambia kwamba nimefungua mlango, iko wazi, yeyote ambaye anataka tukuje tuketi chini tuongee, lakini haukuji na masharti ya kwamba ninataka hivi na hivi ambao unajua iko nje na uwezo wa serikali. Serikali ya Mama Samia Suluhu ni serikali ambao iko kwenye mamlaka ambayo ilichaguliwa na wapenzi wao waliowapenda wakaweka kwenye serikali. The fact that they don't talk does not mean that hao hawako, they're called the silent majority. Serikali yoyote haitai kufanya mazungumzo na wapinzani na wapinzani waambia kwamba hivi na hivi na hivi ambao ni nje ya mamlaka ya serikali kufanya ndo wafanye. Nataka nikukumbushe kitu moja ndugu yangu. Ile maandamano ambayo ilitokezea pale Tanzania, mnajua vizuri sana. Nataka niulize swali rahisi, mliona mkuu wa Chadema akiwa kwenye barabara?
iko ndani,
Mliona mpinzani yoyote akiandamana kwenye barabara? Uliona?
walikuwa wamefungwa jela.
Basi nitakurudia kwa kuambia ya kwamba Chadema ni chama kubwa na iko na viongozi tofauti, na ndio maana walipokataa uchaguzi waliboycott the election. In fact, Watanzania wanafaa ku point fingers kuambia Chadema ya kwamba nyinyi ndio mlifanya mama kashinda uchaguzi. Kama mngekuwa kwa uchaguzi labda mngeshinda, mliboycott election. Sasa wakati serikali imechaguliwa, serikali inaraniwa na masharti yake. Na masharti ya serikali ni ya kwamba njooni mkuje mketi. Na nitakurudia kwa kusema hivi. Huyu mama ambao mnasema ya kwamba leo hii amekashifu, ameumiza opposition. Mama ndiyo mtu wa kwanza wakati huyo Chadema mkubwa Tundu Lissu alipigwa risasi sijui ngapi, 8 9, alipopelekwa huko nje, sijui ni Norway ama Europe. Mama alimuita akamwambia, njoo, nchi ni yetu sisi wote, njoo tuketi tujadiliane. Na kwenye hiyo speech ambayo alifanya nani Brand Africa, alimwambia kwamba alimuita akamwambia njoo, wakasema hawana hata hela. Mama akawapa maokoto, akawasalimia kwa mkono, akamwambia kujeni mketi. Nini kubwa sana hii ambao wanampigia Mama Samia Suluhu? Yote tano tisa, naweza kurudia kwa kuambia kwamba ni juhudi ya serikali kufanya reconciliation na dialogue, lakini ndani ya uwezo ya serikali, sio kupita uwezo wa serikali. Dialogue can only be done, but there are procedures that can be done for government na opposition wakae chini waongee, waseme ya kwamba hivi imefanyika, tunaweza kufanya hivi na hivi. Ukiongea kuhusu maneno